Mimba wakati sahihi, mkiwa mmeshamiliki degree zenu, utakuwa na ujauzito utakaojivunia nao ukiwa kazini, si ndio? Sasa hivi hapo ukipata mimba utajaza masweta tusikutambue haraka, uongo? Kwa sababu sio muda sahihi, si ndio? Lakini ukisubiri ukafika ule muda mwafaka wa wewe sasa kuwa mama, ukipata ujauzito unashona na kagauni kepesi, watu wajue sasa na wewe misezi fulani umepata ujauzito. Kwa hiyo unajivunia. Kwa hiyo tusubiri wakati sahihi, tuwe wakina mama sahihi. Mnanielewa vizuri? Form 6 mnanielewa? Hii inawahusu zaidi. Mjitunze. Mkimaliza form 6 mkienda chuoni mkajitunze. Hakikisheni mnamaliza angalau degree ya kwanza mkiwa bado mko salama. Baada ya hapo basi utafuata utaratibu wa Kiafrika wa Kitanzania ili utoke nyumbani kwa heshima ukawe mama mzuri, si ndio watoto wazuri? Niwatakie masomo mema, nawapenda sana. Ndio maana nikaona nimekuja huku Lushoto kikazi, nisiishie kufanya kazi, nije niwaambie haya niliowaambia. Natamani na ninyi muwe kama mimi kesho.
Amina.
Mimi ni mbunge wa kundi la wanawake wa mkoa wa Mbeya, kwa maana ya kwamba mkoa mzima wanawake wote wanaoishi Mbeya, mawazo yao, shida zao, mafanikio yao, mimi nasemea ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ikampendeza Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akamtumia, akaona anipe nafasi ya unaibu waziri niweze kumsaidia Mheshimiwa Waziri Aweso katika sekta ya maji. Kabla sijawa mbunge nilikuwa mkuu wa wilaya pia kutokea Mazinde Juu. Najivunia Mazinde Juu. Iliweza kunifundisha, kunifinyanga, nikawa mama ambaye ninaweza kutumika kwenye taifa. Lakini kabla sijawa mkuu wa wilaya, mimi ni mhandisi. Nilisoma DIT, Electronics and Telecommunication Engineering, nikamaliza, nikapata ajira Tazara. Unaijua Tazara eh? Tanzania and Zambia Railway Authority. Nimefanya pale kazi miaka 12. Nikiwa pale nilikwenda China kusoma mwaka mmoja. Nikabobea kusoma Signals and Telecommunication in Railways. Kwa hiyo siko wa baridi sana, niko wa moto kidogo. Na nionaje hapo?